Unasemaje Torati ilikatiliwa na kutupwa mbali huko? Lakini mbona andiko linasema sijaja kutangua Torati bali kukamisha? Maana nafikiri ulimaanisha kukamilisha. Nini maana ya kutangua na kukamilisha? Huyu anasema anaitwa G gani kaika GNA Joseph. Anapatikana Kiha Miembe, sijajua ni wapi. Saba, Kiha Miembe saba, nafikiri Miembe saba, unasema inaitwa Kiha Miembe saba. Tukuzwe aliyekutuumba. Asante mwalimu wangu, asante sana kwa swali. Kwa hiyo mimi nimependa tu vile umeuliza kwamba alisema akuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo umeuliza kuhusu maneno mawili, kuuliza kuhusu Torati, umeuliza nini maana ya kutangua lakini na kutimiliza. Nimependa yani umeuliza, yani umeuliza vyema sana. Kutangua na kutimiliza, kutangua na kutimiliza, kutangua na kutimiliza. Umeuliza kuhusu alisema hivyo, lakini wewe unachotaka kujua ni hiyo maana yake, na naamini kwa sababu hili limekuja hivi, lazima wengi wanataka kujua kuhusu haya maneno mawili, kutangua. Sikuja kutangua bali kutimiliza. Kutangua maana yake ni kusitisha kabla. Kutangua maana yake kusitisha kabla au kuishiriza kabla. Lakini tunapoongea kutimiliza, kutimiliza maana yake ni kusitisha, na yenyewe ni kusitisha. Yani yenyewe no, nikisema kusitisha ndio hapana. Hii kusitisha kabla, na hii kutimiliza maana yake kufikia. Naweza nikasema kufikia wakati. Naomba IC studio kufikia wakati, kumaliza wakati, hivyo. Kwa hiyo kuna ndio maana yake ni hizo mbili tu. Huyu amesema sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo maneno hayo mawili tofauti yake ni hiyo tu, kwamba moja ni kwamba alijafikia wakati wake. Juzi nakumbuka kuna nani moja, asante studio. Kuna nani moja juzi nilikuwa nasikia taarifa moja, anasema nilisoma kwenye gazeti wanaandika SSH amtengua waziri, atengua uteuzi. Nakumbuka juzi tu nimesoma SSH amtengua, atengua, sio amtengua, ngoja niweke hapa vizuri. Exactly. Atengua uteuzi. Unaona? SSH atengua uteuzi. Yaani maana yake ni nini? Huyu mtu ambaye ametolewa au amesimamishwa shughuli ambazo alikuwa anazifanya kutokana na uteuzi uliofanywa. Ule uteuzi ndio ulikuwa unampa kuendelea kufanya kazi. Na ule uteuzi ulikuwa una muda. Ule uteuzi una muda. Muda wake ni ule muda ambao yeye bado amemweka kuwepo hapo madarakani. Ni ndio muda wake. Lakini ule muda wake ukiwa hujafika akamtoa kabla. Maana yake ni kwamba ametengua. Umeona? Lakini akutimiliza, ametengua. Kwa hiyo maana yake ni hiyo tu. Torati ilikuja kutimilizwa, haikuja kutenguliwa. Yaani maana yake Torati ilikuja kufikishwa wakati wake ambao umetosha, umefika, umekoma hivyo. Kwa hiyo hakuja kutengua bali amekuja kutimiliza. Asante sana.